KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdu liman qaddara khairan wa khabala wa shukru liman sawwara husnan wa jamala fardun samadun an sifati lkhalqi bari'un rabbun azaliyun khalaqa lkhalqa wa kamala dhul majdi wa dhul judi wa biljaddi tajalla ma mala anil adli wala nala malala dhul quwwati wa dhul izzi malikun ma dawahat al ardu yaminan wa shimala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bin Abdillah alqaim bihuquqillah ma dhaqat illa farajahu Allah. Watukufu wa Islamu, kwanza kabisa tunalazimika kupeleka shukurani kwa Allah tabaraka wa taala ambaye katupa jaala ya kuweza kukutana mahala hapa patakatifu ambapo pametawali utajwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nimepewa fursa hii na wakubwa wangu niweze kutaaliki maneno ya kijana wetu Hamisi. Katika maneno alozungumza amejiwekeza kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na moja ya maneno yake kuna pointi moja ambayo na mimi nitaigusa kwa muda mchache, kwa sababu hali za watu ziko dhofu. Ni kweli kwamba tumchukue mtume tumfanye ni wasila, kila kitu hakitaweza kukaa sawa kama haujamshiba Mtume Muhammad. Wepesi wa maisha ya dunia, wepesi wa siku yako ya kufa na maisha ya kaburini na siku ya Kiyama, kama haujamshiba mtume ni mtihani. Wasila ni nini? Katika tafsiri ya Qur'an ya Daktari Muhammad Ratib bin Nabulsi aliweka maneno katika aya iliyosema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, akasema wasila hiya allati yatawassalu biha ila tahsili almaqsudi, yani wasila ni kitu ambacho kinakuunganisha wewe kikakupeleka kufikia kupata makusudio. Twafanya ibada, makusudio yetu nini? Ni kupata radhi za Allah ili tukaingie pepo ya Mungu. Huwezi kufikia huko mpaka uwe umepitia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila mmoja katika sisi ni lazima afuate taratibu za Mtume, ndipo atakutana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kama umekwenda jongo na utaratibu wa Mtume, huwezi kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Kumswalia Mtume ni kumpenda Mtume, na kumpenda Mtume ndiko kumpenda nani?
Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na ndiyo maana katika hii aya ambayo nimeigusia, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume atufahamishe sisi kwamba waambie hao ikiwa wanadai kwamba wanampenda Mungu, kwanza wamfuate nani? Wamfuate Mtume. Wakisha kumfuata Mtume ndipo watakutana na mapenzi ya Mungu. Sasa sidhani kama utakifuata kitu ambacho haukipendi, sidhani. Siku zote utakitii kile kitu ambacho wafanya nini, wakipenda. Hii aya wanawazuoni waliieleza kwamba ili uelimishwe kwamba huwezi kufikia kule unakotaka mpaka upitie hapa. Atakusoma kuna njia zake, uzifuate zile njia, ndio utakuwa alimu. Waweza ukatong'oa macho katika vitabu na ukaondoka hujui kitu. Ili ujue kuna mambo ufanye nini, uyapitie na uwe nayo na udumu nayo. Sasa ili tufikie kupendwa na Mungu ni lazima tumkubali nani? Ndio akasema fattabiuni, nifuateni mimi mtume wa Mungu, yuhibbukumullah, ndipo Mungu atafanya nini? Atakupendeni. Al-Imam As-Suyuti pamoja na Imamu An-Naisaburi walitengeneza kitabu wakakiita Asbabu Nuzuli. Katika hii aya kuna riwaya ya Ibnul Mundhir. Ibnul Mundhir kachukua kwa Hasan, maneno yanasema qala aqwamun ala ahadi nabiyina inna lanuhibbu rabbana. Watu wengi walisema wakati wa Mtume kwamba sisi twampenda Mwenyezi Mungu, na kila anayefanya ibada adai kwamba ampenda nani? Yaani wewe ukiswali waona kwamba wampenda nani? Ukimswalia Mtume pia utaona wampenda nani? Ukitoa sadaka, ujirani mzuri, sijui udugu mzuri, zote hizi min anwa'i ibadat, lengo lake kwamba wampenda nani? Lakini mpaka upitie kwa Mtume. Maisha yako katika nyumba yako yafuata taratibu za Mtume. Mtume alikuwa akiishi vipi na wake zake? Wewe je? Mtume alikuwa akiswali, alikuwa akiswali vipi? Sallu kama raaitumuni usalli, si ndivyo? Swalini kama mlivyoniona mimi Mtume anafanya nini? Na swali. Lakini ukitoka pale wadai wampenda nani? Na ukiswali si ushajitia peponi? Maana kila anayeswali lengo lake apate nini? Lakini mpaka uswali alivyoswali Mtume, kwa sababu swala ya Mtume ndiyo ilimfanya akawa karibu na nani? Swala yako wewe ikoje? Wewe waswali, ukitoka kwenye swala wewe ni nani? Ni yule yule uliyekuwa ndani ya swala ama ni mtu mwingine? Fattabiuni yuhibbukumullah, lazima tumfuate nani? Sasa watu waliposema kwamba sote twampenda Mwenyezi Mungu, ndiyo hii aya ikashuka. Kupenda si kutamka tu mdomoni na kupenda, la, kupenda kwaendamana na matendo. Huyu unayempenda waishi naye vipi? Kama ni swala tu, hatujaswali kama alivyoswali Ibilisi. Yeye ndiye aliyeitwa Aba Sijida kwa sababu ya nini? Ya kusujudu, si ndivyo? Hatima yake ilikuwa nini? Nenda katika Suratul Bakara, wakana minal kafirin. Ndiye huyu ambaye alikuwa akiswali mpaka aitwa Aba Sijida, lakini Qur'ani yatuambia mwisho wake wakana minal kafirin, akawa kafiri. Kwa sababu gani? Swala yake ilikuwa sio swala ya kweli. Wewe na mimi swala yako ni ya kweli?
Si waswali? Mbona watajwa kwenye wake za watu? Si waswali? Mbona waguswa kwenye mabinti za watu? Si waswali? Mbona ni dhalimu? Si waswali? Mbona wewe ndiyo bingwa katika mzee wa nyepesi nyepesi, na wewe waswali? Fattabiuni, nifuateni mimi mtume, ndio swala zenu zitakubaliwa. Wewe si ni mtu wa adhkari, umejiwekea vipindi vya dhikrullah, si ndivyo? Hizi adhkari za kufanya ukapendwa na Mungu, hizi saumu unazofunga za kufanya ukapendwa na Mungu. Qul in kuntum tuhibuna Allaha, cheza na hapa ndugu yangu, ndio utafika kwa Mwenyezi Mungu. Angalia mwanawachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Raudhatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina, kwenye aya hii aliandika maneno akasemaje? Fajaala subhanahu wa ta'ala mutabaata rasulihi sababan limahabbatihim lahu, Mwenyezi Mungu amejalia katika kumfuata mtume wake ndiyo sababu ya watu kupendwa na Mungu. Ndugu yangu akhil karim, huwezi kupendwa na Mungu mpaka umsome na kumfuata Mtume Muhammad. Mungu kaweka ili watu wapendwe na Mungu lazima wamfuate nani? Akasema mwanawachuoni huyu, wa kaunul abdu mahbuban lillahi a'la min kaunihi muhibban lillah, yani kule mja kupendwa na Mungu ni jambo bora mno kuliko yeye kudai ampenda nani. Yani wewe kusema mimi nampenda Allah kwa sababu ni mtu wa adhkari, si ndivyo? Ni mtu wa kutaradad na Qur'ani kila wakati. Mimi nadurusisha, nasomesha asubuhi mpaka jua latwa, si ndivyo? Sina tija. Na tija ni vile unavyofanya upendo na nani? Na Mungu tabaraka wa taala. Wewe wafanya kazi ya Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni na usiku wakesha na adhkari, mbona una njaa? Mbona una dhiki? Ukimtaja Mungu sio wa karibu naye. Hivi kuna mfano napenda kuutoa. Msemaji wa kilabu anajiamini, si ndivyo? Kwa kuwa asemea klabu, tena kwambia mimi nasemea klabu kubwa hapa nchini, nani atanifanya? Mbona wewe msemaji wa Mungu naye hujiamini? Wewe si wamsemea Mungu, una shaka gani? Fattabiuni, cheza na hapo shekhe, nifuateni mimi mtume, hamtalala njaa. Qur'ani haikutupi, ibada hazikutupi kama zina ikhlas. Swala ya Ibilisi haikuwa na ikhlasi, ndiyo maana wakana minal. Turudi kwa Ibn Qayyim al-Jawziyya hapo asemaje? Walaisa sha'anu an tuhibba Allaha walakin sha'anu an yuhibbaka Allahu. Sio jambo gumu wewe kudai kwamba nampenda Mungu, jambo gumu ni Mungu kukupenda wewe. Wala sio habari ya mjini kwamba mimi nampenda Mungu, sio mpaka watu katika lugha I love you ya Allah, si ndivyo? Wamwambie I love you ya Allah, ile I love you si wamuona, si imani yako ndio yakupelekea eh? Lakini mbona waingia aibu? Mbona waaibishwa na wewe ni mrithi wa Mtume? Mbona wapatwa na fedheha na madhila na aibu na wewe ni mrithi wa Mtume? Fattabiuni, ukiwa na kipengele hichi huaibiki, hufedheheki wala udhaliliki, na wala hautampigia mtu magoti, kwa sababu wewe uko karibu na nani? Na Allah tabaraka wa taala.
Akaweka abiati pale katika kile kitabu Raudhatul Muhibbina, akasema zile beti ni nne, kama nitazitaja zote inshallah muda umekwisha, kama nitazigusa kidogo inshallah. Alisemaje yule mwana wa chuoni? Ta'sil ilaha wa anta tazumu hubbahu hadha muhalun fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqa la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wala si jitabu kama vile mbingu, kitabu kidogo tu kikifuatafuata basi utakuwa mwanadamu. Asemaje mwanachuoni huyu? Wewe wamwasi Mungu alafu wadai kwamba wampenda Mungu. Ni kweli? Unayempenda wamwasi vipi? Na ndiyo maana zile actors watu walizojifanya kwamba mimi ni shekhe, kesho aumbuliwa. Si shekhe huyo, shekhe haumbuki ndugu zangu.
Ala nabi.
Shekhe wa kweli siku zote heshima yake yapanda, haiporomoki. Wamwasi Mungu alafu wadai wampenda, asema hili jambo ni muhali, haliwezekani katika kipimo vya watu wenye akili na watu wenye uchamungu. Haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu kuwa wewe wadai wampenda, alafu vibaya mno. Sasa huyo unayedai wampenda ni basirun, aona sana kuliko yoyote katika dunia na akhera yake. Si Mwenyezi Mungu. Unachokifikiria bibalika wa huwa khilafu dhalika, yaani wewe wafikiria tu kesho nataka nifanye jambo kadhaa, kisha lijua ndani ya moyo wako, si ndivyo? Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi, yote Mungu anajua. Wamdanganya na nini? Ndugu zangu, fattabi'uni. Hapa pana darasa ndefu sana. Fattabi'uni, nifuateni mimi. Yaani sio mimi Hamisi, mtume. Nifuateni mimi mtume, ndio wasila aliougusa hapa Ustadhi Hamisi. Tumfanye Mungu ni nani? Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, kama mapenzi yako ni ya kweli ungemtii Mungu. Kwa sababu gani? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika ya yule mwenye kupenda kwa yule ampendaye ni mwenye kumtii. Ukiona mwanaume amkunia nazi mke wake ampenda, acha kumsema, si ndivyo? Unachokipenda si wakitii? Kwani kumkunia nazi mke ndio kukanyagwa? La, sio kukanyagwa, ni mapenzi. Hata ukimfulia si kukanyagwa, mapenzi. Hivi vitu kama hamna, shekhe, utahesabiwa wanawake kila Ijumaa. Kila Ijumaa bwa shehe kaoa, baada ya mwezi bwa shehe kaoa tena mara tisa. Hawa wote wameenda wapi? Mbona ukapita sheria ya Mungu ni wanne, hakika fika mara tisa, maana nashuhudia ndoa tisa, kumbe hawa leo waacha kesho. Kwa sababu gani? Yaani akimsaidia mke aona kakanyagwa. La, sivyo. Salamu alaikum wa.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.